Sote kabisa mtazamaji, kimegonga saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote pale ulipo, asante sana kwa kujiunga nasi moja kwa moja kutoka hapa katika makao makuu ya TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza taarifa ya kwanza ambapo wanaharakati wa haki za kiraia wametaka uwajibikaji kamili wa tume ya uchaguzi nchini Uganda kufuatia madai kuwa sajili ya wapiga kura haiko tayari kufanyiwa tathmini ya kina siku chache kabla ya uchaguzi mkuu wa wiki hii. Wakati huo huo, serikali ya Uganda imesitisha na kupiga marufuku shughuli za baadhi ya mashirika ya kiraia yakiwemo yale yanayojihusisha na haki za binadamu na ulinzi wa wanahabari. Mashirika haya yamekuwa kwa muda mrefu mstari wa mbele katika ufuatiliaji wa chaguzi na utetezi wa misingi ya kidemokrasia. Hatua hiyo imezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wadau wa kidemokrasia, wakisema kuwa inaashiria mazingira yasiyo na uwazi wala uwajibikaji na huenda ikaathiri uadilifu wa mchakato wa uchaguzi nchini humo.
My name is Bob Njagi, chairman of the Free Kenya Movement. I'm going to read out a statement. Violent, chaotic, and controversial campaigns ahead of the voting day on January 15th. Uganda is at a crossroads between the past and the future, the old and the new. Ideally, elections are supposed to be held in an environment that is conducive to a free, fair, credible, transparent, verifiable, accountable election so that the sovereign will of the people can be exercised. The Electoral Commission, led by Justice Simon Mugenyi Byabakama, has managed the affairs of the Commission in a manner that strongly suggests that he is a puppet of the ruling elite. The Electoral Commission has repeatedly denominated candidates of the opposition party from the nomination list, hence giving an unfair advantage to the NRM candidates, some going unopposed. The denomination of candidates from the opposition party goes against the spirit of fair play. The Electoral Commission handed political parties copies of the voter registry, of the voter register 7 days prior to the general elections, raising fears that the voter register could be tampered with, since there is little time for vetting and authentication of the register. The Electoral Commission, being the body mandated to organize and supervise elections, must be held to account. Many of the civil society organizations, the human rights defenders, media, have been denied accreditation as election observers, hence verifying the fact that they are being partisan. Only yesterday, the state has banned a number of civil society organizations operating in Uganda, some of which include the Alliance for Elections Finance Monitoring, ACFIM, the Human Rights Network for Journalists in Uganda, that's the HRNJU, the National NGO Forum, the National Coalition for Human Rights Defenders, amongst others. These organizations have been at the forefront of monitoring, observing the conduct of elections, and it is evident that the state is preparing itself to rig the upcoming elections and deter elections observers from monitoring and reporting objectively. We have witnessed the use of security agencies, including the military and the police, in the
Naam, na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wakazi wa Tharaka Mwingi Kaskazini wanakumbana na changamoto ya kutembea zaidi ya kilomita 10 ili kupata matibabu licha ya uwepo wa zahanati katika eneo la Gatoroni. Serikali ya kaunti ya Kitui kupitia Wizara ya Afya imejenga zahanati ila la Gatoroni kwa kima cha shilingi milioni 5, ila kulingana na mwakilishi wadi ya Tharaka Muthengi Ndagara, ya zahanati hiyo haina dawa na vifaa vingine. Wito sasa unatolewa kwa serikali kuhakikisha kwamba wananchi watanufaika na mradi huu.
Imejengwa na imejengwa vizuri. Na mwezi wa 9 the department ama Ministry ya Health ilifanya ile inaitwa operationalization ya hospitali na daktari akaletwa. Lakini cha ajabu ni kwamba tumekuja hapa tukaona kwamba hakuna operationalization ilifanywa. Ile operationalization ilifanywa ni operationalization fake, na kwamba si ile ambayo imeweza kuhakikisha kwamba mahitaji yale ambayo yanahitajika hapo hospitali yameweza kuwekwa. Instruments za kazi, daktari, madawa hakuna.
Kwa hivyo hapa ni jumba tu limejengwa na hakuna hata madawa.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba huku wanafunzi wa gredi ya 10 wakianza kujiunga na shule kuu za sekondari nchini, ni dhahiri kuwa wanafunzi wengi werevu kutoka familia zisizojiweza kimapato wako katika njia panda, wasijue la kufanya ili kujiunga na shule walizoalikwa. Mwandishi wetu wa habari Winnie Ali anatuarifu mengi zaidi.
Ni kijiji cha Madibo katika eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia. Vivian Naliaka na mamake Eunice Nabwire wanafanya usafi wa nyumbani, nyuso zikionyesha mafadhaiko. Vivian alikuwa mwanafunzi wa gredi ya 9 katika shule ya Madibo na akapata alama 57 kati ya jumla ya 72. Shule ya wasichana ya Mount Cecilia Nangina ikampa barua ya mwaliko, ila hana matumaini ya kuendeleza masomo.
Mamangu amekuwa anang'ang'ana, analima, saa zingine hata namuonea huruma, lakini sasa hakuna kitu naweza nikafanya. Na kutoka kwa utoto wangu sijaifikiria ati kuna siku naweza nikaacha kusoma ama kuna siku naweza nikakosa kupelekwa shule.
Kuchao mtoto ananisimamia akiniuliza, mama, ninaenda shule ama siendi? Umenifanyia yako nini? Ninashindwa la kujibu mtoto.
Ni hali sawia katika kijiji cha Nyalara, eneo bunge la Butula. Godliver Nyarotso na bintiye Phyllis Nafula wanabarizi chini ya kivuli kikubwa nyumbani kwao kujikinga na makali ya jua, ila hawajui ni wapi watajikinga na makali la karo ya shule.
Anataka aende shule. Sasa hata ukimwambia pesa bado hakuna, na nakuuliza pesa itapatikana lini ili niende shule.
Kuanzia utotoni mwangu ningependa kuwa mwalimu, na hiyo tu ndio yenye nilikuwa nasoma kwa bidii hadi nasema tu pia mimi siku moja nitasimama mbele ya wanafunzi.
Na katika kijiji jirani cha Bulwani, Brenda Akinyi aliyepata alama 54 na kupata barua ya mwaliko kutoka shule ya upili ya wasichana ya Kolanya anapitia masaibu sawia na wenzake, akikosa matumaini ya kujiunga na shule hiyo ya kitaifa.
Wazazi wangu hawawezi kunipeleka huko. Sasa nilimwambia ajaribu kuangalia hata kama si national basi anipeleke extra county. Lakini bado anasema hizo bado imeshindikana, ndo bado anaendelea kuzunguka kuangalia vile kutakuwa, lakini watoto nao wameanza kuenda shule.
Niko na wasiwasi sana kwa sababu watoto wameanza kuingia shule na mimi sina kitu yoyote yenye naweza anzia.
Hali ya watatu hawa imewatia hofu wazazi wao, huku Godliver akiinua kumpeleka Phyllis kwa mafunzo ya ususi, ndoto ya kujiunga na shule ya wasichana ya Busia ikiendelea kudidimia.
Angalau kama kuna mwenye anaweza nisaidia, aje anisaidie juu niko tu hapa, niko tu mzee, niko naye lakini hana mbele wala nyuma.
Kwa mujibu wa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Busia, mfumo huu mpya wa elimu haujaeleweka vyema na wazazi.
Hapo mahali pa vitabu za grade 10. Kitabu moja cheapest 900, sijui 1000, sijui what. Vitabu ilikuanga chini ya 400.
Rais Ruto, mahali ulipo, tafadhali punguzia wazazi mzigo wa kulipa karo.
Watatu hawa ni kati ya wanafunzi wengi waliofanya mtihani wa gredi ya 9 ambalo hali ya uchochole huenda ikaathiri masomo yao. Winnie Ali, Runinga ya TV47.
Asante sana Winnie Ali kwa taarifa hiyo. Viongozi na wafanyabiashara katika mtaa wa Eastleigh wamekanusha vikali madai yaliyotolewa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuhusisha biashara na mali za wafanyabiashara wa Eastleigh na sakata ya ulaghai iliyoripotiwa Minnesota, Marekani. Wanasema kuwa biashara zinazofanywa na wanachama wao ni halali, zinajengwa kwa mtaji kupitia benki na vyanzo vya kifedha vilivyothibitishwa hapa nchini na si fedha zozote zisizo halali kutoka nje ya nchi. Aidha, wametoa wito kwa tume ya NCIC kuchukua hatua dhidi ya wasemaji wa siasa wanaoendeleza kauli za chuki na zisizo na ukweli kwa lengo la kuathiri sekta ya biashara na umoja wa kitaifa, wakisisitiza kwamba kuhusishwa kwa biashara za Eastleigh na miradi isiyo halali ni uvumi usiothibitishwa ambao unaweza kuharibu sifa na shughuli za wafanyabiashara wenye rekodi safi za biashara.
Most recent allegation that investments in Eastleigh, including the development of the largest mall in East and Central Africa, were financed through proceeds of fraud in Minnesota. These accusations have not originated from investigative agencies or regulators or courts of law. They have come from a small number of political actors. Eastleigh stands as one of the most diverse and dynamic commercial ecosystems in the region. We call upon the NCIC and all relevant agencies to take firm action against those who incite hatred, spread falsehoods, or violate national cohesion laws.
Mbali na taarifa hiyo, wanafunzi 1300 wanaojiunga na gredi ya 10 katika eneo bunge la Wundanyi wamenufaika na ufadhili wa shilingi milioni 13 kutoka kwa hazina ya ustawi wa eneo bunge la Wundanyi NGCDF, ambapo kila mwanafunzi amelengwa kupata karo ya shilingi 10,000. Mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako akiandamana na mkurugenzi mkuu wa kitaifa wa NGCDF Yusuf Mbuno wamepeana hundi la ufadhili huo katika hafla ya kongamano la elimu Wundanyi. Bruno akisisitiza kwamba hazina hiyo imesaidia pakubwa sekta ya elimu nchini.
Leo mfano huko Kenya nzima, ukitembea kila eneo la nchi, hutakosa kibao kimeandikwa huu mradi umefanywa na National Government CDF. National Government CDF imebadilisha Kenya. Mashule yamejengwa, mashule ya zamani yamekarabatiwa, na mahali ambapo hakuna mashule kabisa tumejaribu, tumeanzisha mashule mapya ambayo yasingekuweko ili kila mtoto awe na apate nafasi ya kupata elimu.
Nani huokota ushuru? Inaongozwa na nani? Inaongozwa na nani? Na nani? Mpaka hata mkamuita jina, mkamuita Zakayo kwa sababu ya kuokota ushuru. Sasa ndio maana tunaweza kupata hii pesa, tunagawia kila constituency. Na nimewaambia kutoka 2022 hadi siku ya leo, hata ile pesa tunawagawia kama constituency imeongezeka. Ni kweli si kweli?
Mimi kupitia pesa ya CDF ninalipa kwa kila mtoto, ndio maana yake mko hapa. Kutoka leo majina tumefanya registration, kila mtoto tunamlipia 10,000 leo, kila mtoto. Wale ambao mmejiandikisha watoto wa grade 10, tumeandikisha majina, tunawapatia total 13 million Kenya shillings.
Na tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba zaidi ya wanafunzi 11,000 katika eneo bunge la Kiharu wanatarajiwa kunufaika na mpango wa masomo bora. Mpango huu unalenga kupunguza gharama ya elimu kwa wanafunzi wa shule za kutwa, ambapo wazazi wamelipia shilingi 1,000 pekee kwa kila mwanafunzi kwa kila muhula. Wazazi wengi wameonyesha nia ya kushiriki wakisema kwamba mpango huu utapunguza mzigo wa kifedha na kuongeza nafasi ya watoto wao kuendelea na masomo. Hebu kwa sasa tuungane naye mwandishi wetu wa habari Mike Kagongo atujuze mengi zaidi. Mike.
Naam, swadakta, shukrani za dhati. Bila shaka kama ulivyodokeza hapo awali, ni kweli kabisa tupo katika eneo bunge la Kiharu katika kaunti ya Murang'a na ambako mpango huu wa masomo bora umeanzishwa rasmi kunako mwaka 2023 na ambako mbunge wa eneo hili Ndindi Nyoro aliketi na kuanzisha mpango huu mzima na ambao ulipania kuwasaidia takriban wanafunzi 10,000 katika mwanzo wa mpango huu mwaka 2023 na kisha 2024 ukaweza kuwafaidi wanafunzi zaidi ya 11,000, na mwaka huu bila shaka wameweza kuongeza wengi zaidi ambao inapaniwa kwamba takriban wanafunzi 12,000 watakuwa wanafanya kufaidika. Ni mpango na ambao bila shaka utakuwa unafaa zaidi ya wanafunzi ambao hawajiwezi katika familia zao, wale ambao wanajiweza, manake Wahusisha wote, japo sitazungumzia mate, wino upo.
Tarathiĩ kahota na tũkũmũhe gĩtĩ gĩa kĩ gĩa president, na tiwe ũrenda,
Niko na mwenyekiti wa NGCDF katika eneo bunge hili, utajongea hapa.
tiwe ũrenda, nĩ ithuĩ tũreka atĩa?
Tufahamishe mwanzo jina lako, unafanya kazi gani katika eneo bunge hili la Kiharu, na mpango huu wa masomo bora mmeanza lini?
Na ti andũ a Kĩharũ, nĩ andũ a kũndũ kũngĩ guothe, ĩtiguo? Rĩu ũrĩa tũgeka, tũronda Ken ũguo ithuĩ tũkarejista kĩama na twĩkĩre mbica yake na tũmũthure
Umehusisha wanafunzi wangapi? Mwaka huu unahusisha wanafunzi wangapi na wanafaidika vipi?
Asante sana TV47.
na tũmũapice nĩgetha kũrĩa geke atĩa.
Kwa majina ni Peter Manyeki, mwenyekiti wa NGCDF Kiharu, ambapo patron wetu amekuwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro tangu 2017.
Harĩ mwanake oimĩte Dagoretti South tũthiũrũrũkĩte gũkũ nake, na mwanake ũcio Ndindi Nyoro nĩ ngũkuoera mũhuko ũcio wa mwanake ũcio, ndĩmũrehe school fees yothe ya kuma e form 3 kana e form 3, ndĩmũrehere bithi yake ya form 3 na form 4, ngamwĩra nyumĩte haha nengerwo namba ya principal twambe tũrĩkanie nake, na njoke take over maũndũ make mothe ma uniform na maũndũ macio mangĩ mothe ndĩmonane na principal, nĩguo ithuĩ twambe tũnyihanyihĩrie Ndindi Nyoro mũrigo, arabu nĩguo oe maũndũ macio mangĩ mothe.
Hii mpango inaitwa Masomo Bora Program yenye tulianzisha mnamo mwaka wa 2023, ambapo tulianza na wanafunzi 15,000, 15,000. Na hii mpango tulihusisha walimu, principals, wanafunzi na wazazi, tukakaa chini tukajadiliana na tukaangalia maneno ya karo. Tukaona ya kwamba karo ile kiasi kikubwa huenda katika ununuzi wa vyakula na maendelezi ya shule. Na ndio manake tukaona pia CDF kazi yake ni kuangalia maneno ya shule, na tukaona ya kwamba tukitumia pesa ya CDF vizuri inaweza simamia hii mradi ya masomo bora, ambapo mzazi atakuwa na changa 1,000 katika taa moja, ambapo ndio amekuwa wakilipa kwa kama karo.
Harĩa ngari nĩ tũkĩe na revision books nĩ cikũheanwo, revision books cia almost 200,000 na harĩa ngari-inĩ nĩ cikũgaĩrwo mathukuru-inĩ marĩa me gũkũ na marĩa megũtigara mũgĩtwĩre no tũgwĩka tũgũteithia president witũ, tondũ tũramenya atĩ nĩ agatuĩka president na nĩ akeririkana ũrĩa twekire.
Na kwa saa hii, hii ni mwaka ya tatu tangu tuanzishe hiyo mradi. Watoto wamekuwa wakiongezeka kutoka Kiharu na nje ya Kiharu, ambapo wanakuja kutafuta masomo kwa maeneo haya.
Ngai amũrathime na mũgĩe na ihinda rĩega.
Ni swala ambalo linaibuka kwamba je, mnahusisha wanafunzi ambao vile vile wanatoka katika kaunti zingine ambao wanalipa shilingi 1,000 kila muhula na vile vile kupatiwa chakula katika shule tofauti?
Ndĩrona ũyũ nĩ mwanake etagwo Ken. Ken ũyũ nĩ mwanake mũrata wakwa mũno, na ndĩmwĩrĩte na nĩngakuga nĩ kahũthũ, tondũ ĩno nĩ njamba na ũngĩgakwĩra na thĩni kana ũgatuĩka mũtĩi, ũngĩgakwĩra na itonga icio ũgatuĩka kĩ
Kweli kabisa hii mpango inahusisha kila mtu, ambapo ni ukiweza kuleta mtoto wako hapa umtafutie mahali ya kulala, sababu hii mpango ni ya day school peke yake.
gĩtonga. Mwathani agocwo.
Tunakaribisha kila mmoja katika eneo yote ya hii nchi.
Ũnyorokie kĩharũ haha ĩgathira wega, ndũnyorokie kĩharũ.
Na kwa hiyo watoto huwa wanakula shule, wanakunywa uji shule, na kila kitu revision materials tunawatafutia sisi wenyewe kutoka pale CDF.
Niĩ ndĩenda gũkĩũra nĩ njũĩ nĩ mũgũtheka. Njũĩ nĩ wambĩrĩria na witũ Embu, nĩ ngenaga nĩ gũkorwo kũndũ gũkũ.
Tunatengeneza madarasa zingine, tunaweka tiles, cabros, na mashule yetu yote iko katika hali njema ya wanafunzi kusoma.
Thank you so much aciari na ciana nĩ kũnyitwo na niĩ o ũmwe kana mĩgambo ĩrĩ nĩgetha tũrehe maũndũ he mwarimũ athomithĩtie mathabu etagwo Mr.
Kwa kifupi, manake muda umesonga vile vile, tufahamishe mwaka huu unahusisha, mpango huu unahusisha wanafunzi wangapi na shule ni ngapi?
Njagi, Ngai aromũrathima kũrĩa akoragwo arĩ na ihooreru na nĩ atũthomithagia mathabu agatũhera mũno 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 akauga nginya gĩkũyũ na finally akahũgũka agatwĩra angĩkorwo ndũnanyita
Manake 2023 shule 62, labda shule za kutwa zimeongezeka za za kila siku.
Mwaka jana tulikuwa na shule 62, lakini kwa huu mwaka umeongezeka sababu tumeanzisha shule 2 na sasa tuko na shule 64.
ũrĩa ndauga mark wĩ muohe. Angĩkorwo ndũnamenya nginya ũrĩa njũka kwĩra haha, niĩ ndinauga wĩ muohe, no ndinauga ndũrĩ muohe.
Hii mpango imehusisha, hii mwaka itahusisha wanafunzi 12,000, manake kuna ile darasa moja ya form 2 haiko.
Mwathani arogocwo. O rĩu ndĩrenda kũrĩka, and I just want to summarize na points igĩrĩ.
Sasa tuko na grade 10, form 3 and form 4 kulingana na ile maktaba iko kwa saa hii ya masomo.
Very very important number one ya mbere nĩ wega. It is important to appreciate ũrĩa wĩwe, important to appreciate yourself and who you are.
Hii mpango tumekuja leo kujadiliana na wazazi tutakuwa tunaendaje, sababu inakuwa agreement ama kandarasi ya mwaka mmoja.
Na mũciari endaga ũmenye atĩ maũndũ maya mothe mũndũ atangĩhota gũ-control, Ngai akũheaga hinya mo nĩgetha athondeke gĩkĩndũ kĩega kumana na mũndũ ũcio.
So tumekuja kujadiliana tujue venye itaenda, na tukimaliza tufanye launch ambapo itakuwa kubwa sana, na najua leo mheshimiwa amewatayarishia mema na watakuja kuona hapo beleni.
You are a sample of every experience, every encounter na kĩndũ gĩothe ũgereire, especially maũndũ marĩa tũtangĩhota gũkenerera.
Na tunashukuru kwa sababu pia kuna motivation ambapo tukipea wanafunzi revision books, best improved teachers wanapelekwa Mombasa na best improved principals wanapelekwa nchi za nje kama Dubai, Malaysia na kwingineko.
Ũguo ndirauga na mũthikĩrio mũno ũrute wana ũcoke ũge maumĩrĩra moru ma ũndũ ũcio, ũcoke wenje kuga nĩ Ngai wathondekire ũndũ ũcio.
Kuna swala nzima kuhusu swala la kuchaguliwa kwa wanafunzi kutoka wale ambao labda asilimia 30 kutoka katika maeneo fulani ambalo limeibuliwa na wanasiasa.
Hapana. Lakini jambo lote ambalo hauwezi kubadilisha, ũrĩa waciarirwo wakorwo waku, the financial setup ya aciari aku, harĩa waciarĩtwo, all those things, they are supposed to
Sijui hapa mmelichukuliaje?
Hapa tunasema kila mtu akiboresha mahali yuko, wananchi watatamani kuwa wakisomea mahali wako karibu napo.
align yourself to be who you are and to be what God created you to be. Kwa hivyo wanafunzi, I would want you to understand that na understand
Sababu tukiangalia vizuri, kama CDF Kiharu inafanya hii kazi, kazi inaonekana.
and you are not here by accident.
Pia kwingine mbona wasifanye kama Kiharu?
Gũciarwo Kĩharũ, gũciarwo kũrĩa wanafunzi waciarĩtwo na kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa mothe ũgereire, mega na moru marĩa ũhĩtũkagĩra control, it was meant to shape you to become what God intended you to become.
Hiyo ndio manake hiyo mswada imeleta changamoto. Manake wanauliza pesa yao wanapeleka wapi ambapo Kiharu yao inaonekana. So mimi naweza agiza viongozi wote mahali pote umechaguliwa, fanya kazi, fanyia wananchi kazi
Twĩ hamwe? Twĩ hamwe? Na nĩkĩo ũndũ gũkũ
Baada ya kufanya haya yote, matokeo yanaashiria vipi? Mwaka uliopita matokeo yalikuwaje katika shule za eneo hili na ukilinganisha na miaka iliyopita ambayo mpango huu haukuwepo?
Tunashukuru Mungu sababu tukianzisha hii mradi pia masomo ilikuwa chini kidogo, sasa hii imeweza kuibuka, na ukiangalia results za 2023, 2024 na hii mwaka 2025, there is a big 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 improvement. Utaona hadi kuna shule tumeanzisha juzi inaitwa Kikuyu Secondary, imepeleka watoto university. So there is a big improvement. Na hii mpango si ati mpango itaisha hivi karibuni. Sababu ukiangalia vizuri ni mpango itakuwa ikikuwa adopted ama itakuwa ikienda kwa maeneo mengine ya bunge ama hata nchi yote, utapata hii mpango vyenye inaendelea, hata serikali inaweza ichukulia ikuwe watoto wote katika nchi hii watakuwa wanasoma na karo ya chini kabisa.
Asante chairman.
Asante sana.
Shukrani za dhati kwa kusema na TV47. Shukrani. Bila shaka ni mazungumzo ya moja kwa moja na mwenyekiti wa hazina ya NGCDF hapa katika eneo bunge la Kiharu, akitufahamisha kwamba shule ambazo zinahusika mwaka huu na zaidi ya wanafunzi 12,000 ambao watakuwa wanafanya kufaidika na mpango huu wa masomo bora, pasi na shaka wamekumbatia swala hili la kuchaguliwa ama kusajiliwa kwa wanafunzi katika maeneo mbalimbali, maeneo ambayo wanatoka karibia shule ambazo bila shaka wanafunzi wamesomea na wakaitwa katika shule za upili waweze bila shaka kuitwa shule zilizo karibu na nyumbani kwao. Bila shaka anasema vile vile kwamba matokeo yameweza kuimarika baada ya mpango huu na mpango wa kuboresha miundombinu ya shule mbalimbali kuanzishwa katika eneo bunge hili, na ni jambo ambalo limefaidisha hata maeneo bunge mengine, manake wabunge katika maeneo mbalimbali nchini wamekuja hapa kufanya ile inaitwa benchmarking ili kuweza kupeleka swala hili katika majumbani mwao. Halipo la ziada kwa sasa, tutazama tutakapoibuka baadaye mida ya saa 7, saa 10 tutamfahamisha mtazamaji wetu yale yote ambayo yanafanyika katika eneo hili, na bila shaka baada ya mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kuweza kuwasili pamoja na wageni wake waalikwa. Kwa hiyo baadaye tutakuwa tunakuletea moja kwa moja na ambayo yanafanyika katika eneo hili. Mie na Peter Gachanja tunazama kwa sasa. Kwako studio.
Asante sana Mike Kaguongo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba ikiwa imesalia siku 9 pekee kabla ya taifa la Marekani kusitisha ufadhili wa shirika la afya duniani, washikadau katika shirika hilo wametoa wito kwa mataifa mbalimbali kutafuta mbinu za kujisimamia kifedha ikiwemo kuongeza ushuru unaotozwa kwa bidhaa za tobako na vinywaji kama sharubati.
Health aid is projected to decline by up to 40% this year compared to just 2 years ago. One practical solution is health taxes. A 50% price increase on harmful products like tobacco, alcohol, and sugary drinks could generate an additional $3.7 trillion globally within 5 years and save millions of lives. Health is not a cost to be contained. It's an investment to be nurtured in people, in stability, and in prosperity.
Na tukiachana na taarifa hiyo, ni afueni kwa wakazi wa eneo bunge la Khwisero ambao wamekuwa wakitembea mwendo mrefu kutafuta haki mahakamani baada ya mahakama ya Khwisero kuzinduliwa kuanza kusikiliza kesi zao leo. Wakazi wamepongeza hatua hii wakisema kwamba imewapunguzia safari ndefu katika maeneo mengine kufuatilia kesi zao. Jaji Aggrey Muchelule amehudhuria vikao hivyo na kusema mrundiko wa kesi ndogo ndogo ambao umechukua muda mrefu kusikizwa sasa utawapa fursa waliokosana kuelewana na kupata uamuzi mahakamani. Mbunge wa eneo hilo Christopher Aseka kwa upande wake amesema kwamba visa vingi vya kesi za mashamba, unyanyasaji wa watoto na ulawiti miongoni mwa mengine, sasa wakazi wake watapata haki yao kwa haraka.
Kama hatukuwa na hii mahakama, kesi zote za Khwisero lazima zingeenda Butere, na magistrates ni wachache, majaji ni wachache. Hiyo ndio inafanya kunakuwa na mrundiko. Tumewaletea registry hapa ya njia mbadala. Tutawezesha nyinyi, tutawapatia elimu ili mketi Kama mna kesi mketi chini nyinyi wawili ama ukiwa watatu wanne, msikizane, na vile mtavyosikizana itakuwa registered hapa, iwe uamuzi bila nyinyi kufanya kesi hapa kotini.
Tuko na shida na lazima tukubali kama jamii ya kwamba defilement cases, rape cases na incest cases ni mingi sana hapa Khwisero. Kuna watu ambao wanatumia watoto wetu wadogo vibaya, kuna wazazi ambao wanatumia watoto wao vibaya, na kuna wakora ambao pia wamejitokeza sana huku ndani kwa kunajisi watoto. Kama kiongozi wa hapa lazima nikubali kwamba kuna hiyo challenge.
Tunaenda mbali sasa, inakuwa sasa ni fair, mtu anaona hata hiyo kesi wacha nitupilie mbali, haina haja. Sasa kwa saa hii itakuwa ni vizuri, jambo lolote ambalo ni mbaya itakuwa inasuluhishwa.
Tunaenda sehemu mbalimbali ukitafuta haki hii, lakini leo hii tunashukuru ya kwamba haki hii imekuja mikononi mwetu, imekuja karibu na sisi, ndiposa utapata ya kwamba kesi nyingi zitaweza kuendelea kwa ajili ya kwamba tumepunguza hali ya usafiri kutoka hapa hadi kule Butere ama Kakamega kwa minajili ya kutafuta haki.
Mara nyingi maneno ya mashamba tumekuwa tukisumbukana, hata mwenzako anaweza kuchokora tu upande wa boundary ya shamba, lakini kwa sababu hauna nguvu ama hauna pesa, hasa unashindwa kuenda kutafuta haki yako, unawachia tu hapo.
Bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hiyo zimekatika dakika 26 baada ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Kufikia hapo mie sina la ziada. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, na bila shaka zidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tutakuwa tunakupasha mengi zaidi. Baada ya hapa tayari mtangazaji mwenza Askofu Duncan Mutua yuko studioni kwa kipindi cha kuangazia masuala ya michezo AFCON Extra. Kwa hivyo usiende mbali, zidi kufuatilia tukujuze mengi zaidi. Mchana mwema.